Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Epic Time popote unaponitizama, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo Firestone hapa Temeke Tandika jijini Dar es Salaam ambako ngumi zimezaliwa, jimu ambayo inakuja kwa kasi hivi sasa katika kuhakikisha Temeke inarudi kwenye gemu kwa upande wa boxing. Nipo hapa kwa ajili ama nimemfuata Swahibu Ramadhani ambaye hivi sasa nimemkuta akiendelea na mazoezi ama akiendelea kujifua na tagi lake hapa kutokea Firestone. Ataweza kutuambia ni kuelekea kwenye pambano gani na amemwandalia nini huyo mpinzani wake. Watanzania wangependa kufahamu hapo. Tumekuona hapo unaendelea kujifua, ni kuelekea kwenye pambano gani mpaka hivi sasa, tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Swahibu Ramadhani, ni bondia kutoka gym ya Firestone Boxing. Hii ni game ya kwenda Morogoro, kwenda kumtafuta jitu moja hivi anaitwa Charles Chilala. Kwa hiyo nadhani wana Morogoro watanipokea na nina imani nina mashabiki wengi sana Morogoro. Kwa hiyo nadhani naenda kufanya kazi nayo ni nyumbani pia.
Charles Chilala anatokea Ifakara Morogoro, pia ni nyumbani kule. Huoni kwa kibarua hiki kwako ni kigumu, mfupa mgumu?
Mimi kwangu mimi hapa wewe ushamuona Jaguar hapo. Jaguar hapo anakula mifupa migumu sana. Alafu mimi sina nyumbani, sina ugenini. Ya, mimi ni kama mwana Yanga Sports. Mwananchi, yani mimi nashinda nje, nashinda ndani. Mimi sina kumaliza. Kwanza huyu mtoto huyu alienda kaniaibishia mwanangu Amadi Furahisha. Sasa huyu mimi yani ni lazima naenda kumpiga KO.
Hiyo KO ni round ya ngapi au muda wowote ajihadhari?
KO haipangwi muda. KO inakuja na kuonekana. Yaani KO wewe unaiona. Kwa hiyo mimi nitaiona na nishaiona KO kwake. Nampiga sehemu gani?
Kwa mwili nyumba ule utalala.
Yaani sijui yeye mwenyewe atakuwa amjue Jaguar. Kwanza ndo anaenda kukutana na Jaguar Po, mnyama wa porini. Chuga boy, yani Jaguar poison, yani Jaguar sumu. Kwa hiyo nadhani ataenda kukipata. Bwana yeye Charles Chilala. Kwanza nilisikia jina lako mbali sana, alafu niliona mchezo wako ajabu ajabu. Ngoja nije nikufundishe ngumi kwamba wewe ni mtoto mdogo. Yaani wewe mimi nakuja kukufundisha jinsi ya kucheza ngumi, sio kuparangana ngumi, jinsi ya kucheza ngumi, elewa.
Kijana wako hapo Swahibu Ramadhani ana kibarua kuelekea Morogoro. Unawaambia nini Watanzania?
Kwa jina naitwa Mohamed Faki, wanapenda kuniita Mudi Canelo, captain wa Firestone Gym. Sisi ni kazi yetu kutoa kazi nzuri, sisi hatuangalii kwao wapi. Sisi tunafanya kazi nzuri, kila mtu anaona, anafurahi, basi siku zinakuwa zinaenda mbele.
Mnaenda Morogoro kwa wapanda milima kule Waluguru. Wamesema wamejidhatiti. Sasa hivi ushindi, si mwaka jana jirani yenu aliondoka kwa pointi, safari hii mtaibuka, mtaondoka kichwa chini. Unalipi la kuambia?
Sisi kwanza wana Morogoro ni ndugu zetu, hatuwezi kuwakashifu. Tunaenda na ndugu yetu kwa sababu mechi ya Laurenti tumefika Morogoro tukafanya mazoezi Morogoro, ina maana hatuwezi kusema tukatolea maneno mabovu, ila udugu unakuonesha kwenye chini pale kwenye kamba tatu nani ataonekana, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mfungo huu na mshikaji alivyokuwa yuko fit kama chuma hamalizi.
Baada ya kimya kirefu kuonekana kwenye kideo kutokea hapa Firestone, unampandisha nani Swahibu Ramadhani? Unakuja na ujio gani ama anakuja na ujio gani kijana wako?
Kwa majina naitwa Hamza Shindo aka jina la kazi wananiita Badi Mtumbadi au Fred Rocha. Kama mnamjua Fred Rocha, ili jina sio kwamba nimepewa la Fred Rocha, watu wamelipendekeza kwa sababu ili jina hili la mtu mmoja mkubwa sana kule state ambaye anaitwa Fred Rocha, ni kocha yake alikuwa ni Manny Pacquiao. Wengi wamepitia katika mikono yangu. Ndio maana ameniita mimi Fred Rocha kwa sababu wengi wanapitia katika mikono yangu.
Muda mrefu hujaonekana ama hajaonekana vijana wako kwenye TV licha kwa wanacheza kwenye mechi nyingine huko. Je, hii ni show kali, show kubwa ambayo inafanyika kwenye sikukuu ya Idi. Umewaandalia nini ama kijana wako umempatia nini kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania?
Nimempatia kitu kizuri sana, alafu kuna kitu ambacho nakuja kukileta. Kama watu hawajawahi kumuona Floyd Mayweather, yani wategemea wanakuja kumuona, huo ndio ujio nakuja nao wa freestyle style. Hawezi kuruka na sisi kwa sababu sisi tunakuja kwamba kwa talent, tunakuja na talent kubwa kwa sababu huyo mtu ambaye anakuja naye na skills zake, maana yake hajawahi kupigwa hata mechi moja mpaka na staff. Yani nazungumza kwamba hamjawahi kuona ujio wa Floyd Mayweather. Yani tarajieni kwamba mnauona kwa Charles Chilala, kwa sababu huyu mtu atacheza kwa kila njia, kwa kila skills alizocheza Floyd ndizo ambazo nitakazompa Swahibu Ramadhani, kwa sababu Swahibu Ramadhani atakuja na style ya facial style ambaye hakuna mtu aloweza kuifungua mpaka sasa hivi.
Naiona KO kwenye raundi ya 4. Siwezi kufika huko mbali kwa sababu nahitaji nipumzike. Raundi ya 4 anapotea. Mimi wana Ifakara nawaambia jiandaeni vizuri kwa sababu nikisema raundi ya 4 ni raundi ya 4. Nilimwambiaga Chazama tunampiga raundi ya 3 na nikamdondosha raundi ya 3 ikiwa na Juma Choki. Kwa hiyo namwahidi tena na huyo kwamba raundi ya 4 anaanguka. Basi ujue anaanguka. Wajiandae, wazunguka, fanya wanavyoweza, lakini raundi ya 4 iko pale pale kwa skills ambazo unazoziandaa.
Kwa jina naitwa Abdul Kadir Hamis Shaban, mimi ni bondia kutoka Firestone. Mimi ni champion wangu na ni kiongozi wangu. Kulingana na uwezo wake mimi namwamini. Bwana ujiandae kwa sababu hiyo ndoto ya bulu uliokuwa nayo kama utampiga bondia wangu mimi siamini. Sawa? Tunakuja na ujiandae vizuri kwa sababu naamini mapambano aliopitia wewe bado hujafikia. Na sparring alizocheza wewe bado hujacheza. Na anavyojituma wewe kujinyima usingizi wewe bado hujafika. Sasa mwanangu nakwambia hivi, unakutana na chuma kisicho kunini, kisichobadilika muda wote. Hakina kutu hicho, chuma kipya. Mwanangu unapigwa kama mtoto, utapigwa kama mnyama. Naamini hilo na kuthibitishia. Na kama unabisha mwanangu, utanitafuta kwa jina langu.
Kwa jina naitwa Isa Kapaya. Ya, ni mchezaji wa Firestone Gym. Ya, na tunamtanguliza ndugu yetu, brother yetu, captain wetu kwa mashindano anaenda kucheza Morogoro na huyu mtu ambaye anaitwa Chilala. Nakwambia Chilala, jiandae ukae vizuri. Ule ubwabwa kweli wa kwenu huko, au sio? Uwe na power. Maana kwa jinsi tunavyokuja sisi, yani lazima umbwande yani. Sawa. Yani tunakwambia Firestone inakuja kuwashia moto, moto wa ajabu. Nakwambia ukimaliza raundi ya 4 ya 5, basi wewe ushindi utakuwa ni wako. Sawa. Nasema vipi wewe Chilala, na tunamjua vizuri kwa uwezo wake ule, kwa ngumi zile anazocheza na kwa blaza huyu nasema usi hajamuona, nasubiri wamuone kwa ngumi hizi anazocheza na kuja kwa jinsi kocha baada alivyombadilisha. Muulize KC Ali atakuambia mwenzio.
Sisi tushaota tayari, tumeota iko KO round ya 4.
Sawa.
Mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV popote unaponitizama, nilikuwa Firestone hapa, nilimfuata Swahibu Ramadhani na kocha wake Badi, na kwa namna moja ama nyingine wamehakikisha kuwa safari hii Idi Pili kwenye pambano la Hatukimbii Hatuogopi songee sana pale Tanzanite Morogoro, kuwa wanaenda kumfundisha ngumi bwana Charles Chilala kutokea kule Ifakara mjini Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Victor Dennis. Usiache kushuhudia pambano hilo la kimataifa la Hatukimbii Hatuogopi, siongee sana.